Indechi kutoka Bamburi anasema hapana, hata mimi siamini kama huo muda unatosha. Moja kwa moja na kupeleka katika eneo la Chiromo, ukipenda ni hifadhi ya maiti ya Chiromo, ambako mwanahabari mwenza Raquel Muigai anafuatilia hatua ya kutambua mili ya wale wanafunzi 9 ambao waliaga dunia kutoka kwa shule ya upili ya wanawake ya Moi. Raquel, wapo unanipata, shughuli hii inaendeleaje
Kufikia sasa Lofty, shughuli hiyo imeweza kuendelea shwari. Wazazi waliweza kufika hapa kutoka masaa ya saa 2 hivi asubuhi na kuweza kujiandaa hapa, kuketi tu katika makundi ili kuweza tu kusemezana, kutulizana kutokana na msiba ambao uliweza kuwapata na kuwafanya tu kuwa pamoja katika msiba huu ambao uliweza kufanyika katika shule hiyo ya Moi Girls Nairobi na baadaye kuangamiza wasichana 9. Lakini hapo awali waliweza kuingia pale, walifika hapa kukiwa na kikundi cha Red Cross ambapo walikuwa wakiwashauri ili tu kuwatuliza na kuwapa yale maelezo ambayo yatakuwa yale ambayo watakuwa wakipata pale kule ndani ambapo watakuwa wakiingia. Kufika pale wakaweza kupeana sampuli za DNA ambazo zilichukuliwa kutoka mdomoni ambazo pia zitakuja kutofautishwa karibu na zile ambazo wameweza kutoa kutoka zile mili ambazo zilikuwa zimechomeka. Lakini baadaye waliweza pia kuangalia zile mili ambazo zilikuwa pale ambapo ni mili 9 ya wasichana 9 ambao waliangamia katika msiba huo, mmoja akiangamia jana juzi usiku alipokuwa akisafirishwa hadi hospitali ya Kenyatta ili kupokea matibabu ya dharura. Lakini kwa sasa wameweza kumaliza, wazazi hao wameketi katika kitengo hichi hapa na wameweza hapa tu ni vile tu wataweza kuzungumza na kuulizwa ni labda tu ni hisia zao mpaka kulingana na ile shughuli imekuwaje, na pia kuwaruhusu wale wazazi ambao wangependa kuenda na kurudi nyumbani. Lakini kuna wengine ambao wangependa kukaa hapa ili tu kukaa katika makao haya ili tu kuweza tu kusemezana na wale wengine ambao watakuwa wamekuwa katika msiba huu. Lakini kulingana na daktari ambaye amekuwa akishughulikia shughuli hii yote, amesema kuwa matokeo ya DNA ambazo zimeweza kuchukuliwa itaweza kuchukua muda wa wiki 3 au mwezi mmoja. Lofty.
haswa? Huu muda wa ni wakati gani majibu haya yatatoka ama matokeo haya yatatoka ya kuangaliwa kwa chembe na saba? Hapo jana Pius Masai ambaye ndiye naibu mkurugenzi wa kitengo cha kusimamia majanga nchini alisema kwamba ni wiki moja na zaidi, na hivi imehakikishwa na daktari kwamba ni wiki 3. Je, taratibu ni ipi? Wameambiwa watulie pale ama kuna taratibu kwamba waje siku fulani? Maanake najua majonzi hapo, ushauri na saha unahitajika. Utaratibu uko namna gani haswa?
Lofty, matokeo haya yanalingana kulingana na zile chembechembe ambazo zitaweza kuchukuliwa kutoka mili hizi. Kumbuka kuwa mili hizi ambazo zimechomeka kiwango ambacho tunaweza sema pia ni sana sana, Lofty. Kwa hivyo inalingana na chembechembe ambazo za DNA ambazo wataweza kutoa kutoka kwa mili hizi ambazo zitaweza pia kumpa muda ambao matokeo yataweza kutoka. Lakini hapo awali aliweza kusema kuwa kuna familia ambazo zitaweza kupokea matokeo awali kulingana na chembechembe hizi. Kwa hivyo ni mpaka tu italingana na pia hizo chembechembe. Kwa hivyo lakini ameweza kusema ni kutoka kiwango cha wiki 3 hivi hadi mwezi mmoja, lakini sio chini ya wiki 2. Lofty.
Tangazo jana Raquel kutoka kwa Daktari Fred Matiang'i ambaye ndio waziri wa elimu akisema kwamba wale waliohusika na kuchoma lile bweni wa tayari wako karibu kutiwa mbaroni, washajulikana, uchunguzi umefanywa. Je, uko na fununu yoyote? Ni akina nani wameshikwa, watapelekwa lini kotini?
Kufikia sasa bado hatuwezi tukasema, Lofty, kwamba tumepata fununu zozote za ni nani aliweza kutekeleza tukio hilo, lakini haya ni masuala ambayo tutaweza kujibu pindi tu tunapozidi kuendelea na uchunguzi ama uchunguzi unapozidi kufanyika, kwa vile sasa kufikia sasa wazazi hawa wamejazwa na uchungu na majonzi mengi ambayo vitu kama hivi vinafaa.